Mpenzi mfuatiliaji wa Simulizi Club, bado tunaendelea na simulizi hii ya Jicho la Tatu, na hii ni sehemu ya pili. Unaweza kuwasiliana na Simulizi Club kwa WhatsApp namba 0743 21 75 23. Pia tunapatikana katika mitandao yote kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Mtunzi ni Bwana Hassan M. Mrisho, anayepatikana kwa nambari 0623 54 56 50. Glory be to God. Nitachangia vipi wakati bado mnaongea? Akanitazama na kunikazia macho. Aliyoyaongea yana ukweli wowote? Ndiyo, yana ukweli, ila ilikuwa ndoto tu. Majibu yangu yakamfanya amtazame Zafaria, akamshukuru kwa kujali. Zafaria akaondoka. Alipofunga mlango, kabla hajaondoka akakumbuka kuna kitu alitamani kumuuliza Zafaria. Kitendo kile ikabidi afungue haraka mlango ili hawahi kumuita kabla Zafaria hajaingia chumbani kwake. Macho yalikutana na weupe usiwe na dalili yoyote ya kuonyesha uwepo wa Zafaria. Hata mlango wa chumba anacholala ulikuwa umefungwa. Alinitazama akasema, hayupo wala hakuna dalili yoyote ya kuonyesha alikuja. Wazo la haraka likanijia, nikaanza kutathmini muda. Hazikuwa zimetimia hata sekunde 20 toka waagane. Maajabu haya. Yaani sasa hivi tukashaingia chumbani kwake na mlango kashajifungia. Nilipotamka, mlango wa chumba cha Zafaria ulifunguliwa. Alitoka akaelekea bafuni. Hali ile ilifanya tutazame muda, ilionyesha ni saa 11 na dakika 5. Bado tulijiuliza muda gani kautumia kufika chumbani kwake, ikiwa ni kitendo cha kufunga na kufungua mlango, mhusika hayupo. Tukawa tunajiuliza kwa muda ule inawezekanaje aweze kuwahi na kujifunga taulo kisha kwenda kuoga. Muda na vitendo alivyovifanya haviendani. Kama haviendani atakuwa anafanya mambo yake kwa kukimbia. Samu aliufunga mlango akarudi kitandani. Mida ya saa 1 asubuhi Samu aliondoka kuelekea kazini. Mida yangu kuingia hospitali ilikuwa saa 2 kamili. Aliniacha peke yangu chumbani. Nilipomaliza kupata kifungua kinywa, nilianza kujiandaa kuelekea kazini. Nilisitisha zoezi la kujiandaa baada ya kusikia maongezi yalionyesha wasichana watatu wanazungumza ndani ya chumba cha Zafaria. Mbona anatupa wakati mgumu kumjua? Jana hapakuwa na mtu zaidi yake. Leo geti halijafunguliwa ila nasikia wanaongea wengi chumbani kwake. Nilijisemea, nikapuuza mazungumzo yalikuwa yakinifikia. Nilitoka nikapanga usafiri ulionifikisha eneo langu la kazi. Nilijitahidi kwa bidii zote kuonyesha umaridadi katika kazi nilizokuwa nikipewa. Usiku tulikuwa ndani ya nyumba tunasaidiana kazi za kupika. Mpaka tunamaliza mapishi hakuna dalili ilionyesha uwepo wa Zafaria mule ndani. Tulianza kula chakula tukiwa tunazidi kuongea. Ghafla tukasikia mlango wa chumba cha Zafaria unafunguliwa. Nilimtazama Samueli kwa macho ya mshangao. Hivi ulisikia udada alipokuwa anakuja? Niliuliza. Samu akajibu, hayo yaache, tutakaa kumfuatilia mtu na maisha yake mpaka lini? Nilibaki na kiulizo moyoni. Tukio la kurudi kwa mpangaji mwenzetu ikiwa hata mlango mkuu wa kuingilia haukufunguliwa ulizidi kunitia mashaka. Niliinuka haraka nikafungua mlango wa chumba chetu. Nikaenda kwenye chumba cha Zafaria kisha kugonga mlango. Mpendwa mambo, naomba utoke mara moja. Nilitulia kwa muda nje ya mlango kumsubiri Zafaria afungue. Ukapita muda bila kufunguliwa mlango. Nikiwa nimekata tamaa ya kuendelea kusubiri, Dada Stella, mbona usiku unanigongea? Sauti iliambatana na mlango wa bafu ukifunguliwa. Nikageuka kwa hofu. Nilimwona Zafaria akiwa amevaa kufuli tu. Hana nguo, kashika kopo lenye wavu na sabuni. Zafaria, nilikuwa na shida na wewe. Nilijiumauma huku hofu imenishika. Bila kusita alipiga hatua kunisogelea, akauliza, shida yako nini mpaka ugonge mlango wangu? Ni kosa la kutamka uongo niliopanga nikausahau. Nikadumisha ukimya wa hali ya juu, macho nimeyatazama chini, aibu tele imenishika. Dhumuni langu la kwenda pale nitaka nikampeleleze Zafaria alikuwa wapi, na kama angejibu alikuwa nje basi ingetosha kuamini ni mchawi kwa kitendo chake cha kuingia ndani bila kufungua mlango. Akauliza, mbona haujibu Stella? Kilikuwa kizungumkuti kwangu, hata kubinua lipsi niongee nilishindwa. Samuel akiwa chumbani alifungua mlango akatoka. Alishikwa mshangao kuona Zafaria akiwa na kufuli tu, huku sehemu yote ya mwili ikiwa wazi. Mbali na matarajio Zafaria angekimbia kuingia chumbani kwake, haikuwa hivyo. Hakuonyesha angalau chembe ndogo ya woga.
Aliendelea kunikazia macho kwa kile cha kumgongea mlango ili hali sina la kusema. Kwa haya niligeuka nikaelekea chumbani kwetu. Nilipomfikia Sam, nilimshika nikamvuta tuingie chumbani. Umekodoa macho kumwangalia, kipi kigeni kwake? Nikamuuliza, wivu ulinijaa. Alikaa kimya akatabasamu kisha akanijibu, kosa langu lipi? Wewe ndio kulaumiwa. Ulienda kufanya nini kwenye chumba cha Zafaria? Usipende kumchunguza mtu unaishi naye. Ipo siku utapata tatizo. Ulichokifanya unahisi amekitafakari vipi? Nilichanganyikiwa mno, nikaanza kujilaumu moyoni, nikatamka, najilaumu, sijui nini kilinikuta mpaka nikamgongea Zafaria. Nilijilaza kitandani, usingizi ukanichukua. Tukiwa tumelala, mida ya usiku mzito niliamka, haja ndogo imenibana. Haikuwa kawaida yangu, mara nyingi nilikuwa nikilala mpaka asubuhi inafika ndipo naenda uani. Nilifungua mlango ili niende uani. Nilipotoka chumbani nikaona vyoo vipo upande wa kaskazini ili hali huwa vipo upande wa kusini ndani ya ile nyumba. Ni macho yangu au nini? Vyoo si huwa upande wa kusini au nimelala nyumba tofauti leo? Nilijiuliza, nikayapangusa macho nione vizuri. Ukweli ulibaki kuwa vile vile. Vyoo usiku huo vilikuwa kaskazini ndani ya ile nyumba. Nilibamiza mlango nikarudi haraka kitandani. Samu, amka, njoo uone maajabu. Maajabu gani? Umeshaanza mambo yako. Nilimvuta nikiwa naongea. Hebu njoo ushuhudie. Tulitoka chumbani, cha ajabu hakuna kilichobadilika. Vyoo vilionekana upande wa kusini, nikaonekana muongo. Samu akauliza, maajabu yapo ulioniamshia? Nilikosa la kutamka, nikahisi ni macho yangu aliniongopea kuona tofauti. Niliona vyoo vipo upande wa kaskazini. Upande wa kaskazini? Una mawenge wewe. Aliongea hivyo na kurudi ndani. Aliniacha nimesimama nikiwa najiuliza tokana na haja iliyonishika niende chooni ama la. Nilijipa imani hakuna baya, ni macho yangu yaliingiwa na maluelue. Nikatembea haraka nikaingia uani. Nikiwa uani nilitulia kimya baada ya kusikia mlio wa viatu vikitembea kuja chooni. Nikafungua haraka mlango. Sikuona kitu zaidi ya hali murua iliyotanda mule ndani, huku mataa yakizidi kutoa mwanga tulivu. Nilishusha pumzi ya hofu, niliacha wazi mlango wa chooni niweze kuona ikiwa kuna mtu atakuja tena. Ghafla tumbo lilinishika, likawa linanisokota ajabu. Nilifunga mlango. Nilibaki siamini kinachoendelea. Mwili ukawa unaishiwa nguvu, tumbo likawa linaniuma zaidi. Nikawa nawaza niende chumbani ama nibaki ili tumbo likitibuka nisisumbuke kukimbia kurudi chooni. Mbona nimeamka vizuri, haja ndogo ilikuwa inanisumbua na ili tumbo vipi tena? Nilitoka chooni kwa mwendo wa tahadhari, nikaanza kurudi chumbani. Nilipogusa kitasa cha mlango ili nifungue, tumbo liliunguruma kwa sauti ya juu, likaanza kuvuruga. Nikakimbia haraka kurudi chooni. Nilipoingia chooni nilisikia mlio wa viatu vikitembea mule ndani ya choo. Punde kukafata harufu ya nyama iliyopikwa. Nilitaka kuinuka nikimbie kurudi ndani. Nilishindwa kuinuka kwenye choo cha kukaa. Tumbo lilibana zaidi, nikawa nahisi kifo kinanijia. Sauti za viatu ziliendelea kusikika, nikawa kwenye uoga wa hali ya juu. Samueli, Samueli wa kuna kufa! Nilipiga kelele za maumivu. Ukimya ulitawala. Samueli alikuwa kalala. Mlango wa Safaria ulifunguliwa, akaja chooni. Stella, una nini? Mbona fujo? Huu ni usiku, watu wamelala. Shida nini dada yangu? Sauti za viatu nilizokuwa nazisikia kutembea chooni zilikoma mara baada tu ya sauti ya Safaria kunisemesha. Nilikosa la kusema ambalo halina ushahidi. Sikutamka chochote zaidi ya kusingizia ni tumbo tu ndio lililonipa shida. Ndio upigwe kelele hivyo. Inuka ufungue mlango nikupe vidonge vya kuzuia maumivu ya tumbo. Niliamua kumfata mpaka chumbani kwake. Kaa kwenye kitanda. Alinipa vidonge viwili, nilivimeza. Alitoa chupa ndogo ya dawa ya maji akamimina kwenye glasi akanipa ninywe. Ili dawa nilimwagia mdomoni yote, nikakunja sura kwa uchungu uliokuwa kwenye dawa. Hazikupita dakika nikawa nahisi usingizi unaninyemelea. Sikutaka kulala chumbani kwa Safaria, nilitaka kunyanyuka niondoke. Akanambia nitulie, dawa ifanye kazi vizuri, nisitie shaka, ni mwanamke mwenzangu, hakuna baya atakalo nitendea. Haitakuwa vyema nilale huku, Samu ajui ujue. Nilitamka, nitamweleza ulizidiwa na tumbo, nikakupa dawa zikakuzidi nguvu, ukapitiwa na usingizi. Ah, hapana, naomba unipeleke chu. Sikumaliza kutamka, nikashikwa na usingizi wa ajabu. Akili ikiwa kama haipo, nikawa kama mlevi, nikawa sina uelewa mzuri.
Zafaria alinishika kifuani, ananipima mapigo ya moyo. Aliniacha akajilaza. Nikawa naona nashiriki tendo la ndoa na Samueli. Nikawa nahisi maumivu. Nikaanza kulalama, hakuwa mwelewa. Kwa nini unakuwa mgumu kuelewa? Nimesema acha. Niliongea nikiwa napangana pangana niinuke. Alinitandika kofi lililonirudisha chini. Nikaanza kupiga kelele, Sam niache. Nikamshika mkono nikamng'ata. Alinitazama akanipiga kibao cha Mungu saidia. Akaniacha akiwa anatamka maneno ya chuki. Tela haufai kabisa, nilikuwa bure tu, pumbavu zako. Alijifuta jasho lililokuwa limeutanda mwili wake, akarudi kitandani. Akabadilika akawa mwanamke, akanishika kiuno kwa mahaba. Wakati nazubaa kitendo cha Sam kuwa mwanamke, akaanza kuniongelesha, nataka unizalie mtoto, ndiyo maana nimekupa mahaba moto moto. Nilizidi kushangaa, nikawa najiuliza, kwa nini anieleze vile ikiwa anaonekana ni mwanamke mwenzangu? We nani, mbona sikuelewi? Niliuliza kwa taharuki. Mimi ni mpenzi wako wa maisha, alitamka. Akaongeza kasi ya kunishika kiuno, akaanza kunitupia mabusu yasiyo na kikomo. Nguo yangu ilikuwa pembeni, nilishika nivae, akaukamata mkono wangu nisivae nguo. Nikawa nimemkodolea macho ya hasira. Nikamwona anabadilika, akawa mwanaume asiyefanana na Sam. Haraka akaniparamia, akaonyesha kunitaka kimwili. Nikakurupuka kwa nguvu. Fahamu halisi zikanijia. Ajabu, nilijikuta kitandani chumbani kwangu. Sam ananitazama, huzuni imemtawala. Hakuniuliza wala hakutamka, alibaki amenitazama jumla. Hali ile ilinipa wasiwasi, nikaanza kuambatanisha na kumbukumbu ya kilichonitokea nikiwa na uelewa mzuri. Nikakumbuka tumbo lilinishika, Zafaria ndiye alinisaidia. Nikapoteza akili ya kawaida aliponipa dawa chumbani kwake, na purukushani za mapenzi zilinitokea nikiwa huko. Chumbani kwetu nimefikaje? Ama kugua tumbo na kwenda kwenye chumba cha Zafaria ilikuwa njozi? Nilijiuliza. Mawazo yakazidi kushamiri kichwa changu. Nikahitimisha kujipa moyo, yote ilikuwa ndoto. Walakin nilikuwa na viashiria vyote nimelala na mwanaume. Ikabidi nimuulize Sam, kwa nini umefanya haya bila ridhaa yangu? Alijinamia kudumisha ukimya. Nikajiuliza, Sam haunisikii? Niliongea nikamvuta. Alinisukuma akatamka maneno yaliyonipa gumzo zaidi. Stella, umeanza kuwa na pepo la ngono? Nijibu, tabia ya kunifanyia huu mchezo nipo usingizini umeanza lini? Halafu unajiongelesha. Samu, unanitamkia maneno ya shombo, hata mimi sikupendezwa na ulichonifanyia. Kama umenichoka niambie. Alinitazama kana kwamba anaitathmini akili yangu kama iko sawa. Stella, unanifanya mtoto eh? Unafanya ujinga, unakimbilia kudai kuwa nimekuchoka. Ndiyo, kama umenichoka ni bora unieleze kuliko kunifanyia ukatili wa namna hii, nilijibu. Nilimtazama kwa hasira bila kutambua wote tulikuwa kwenye mtego mmoja. Alikaa kitandani akanishika kwa hasira. Unataka kipi lakini? Aliuliza. Si unataka kipi? Huwezi kunifanyia hivi, umenifanya kama vile nimekuwa kimada wako. Akajibu, mbona unaongea na maneno yasiyo na akili? Wewe ndio mwanzilishi wa yote, unavunga sio? Nimefanya nini? Leo ndio umekuwa kunibadilikia hivi? Aliniachia mkono, akainama anajisemea, ulichokitenda sicho, badala unitake radhi unanishutumu kwa ukali. Mlango uligongwa, alikuwa Zafaria. Wapendwa, tatizo ni nini? Fungueni tuyamalize, si vyema kukaa na mizozo ndani ya nyumba moja. Samu aliinuka bila kuniuliza, akaenda mlangoni akafungua. Karibu Zafaria, kaa kitandani, huenda ukawa suluhisho la mfarakano wetu. Zafaria akaketi akatutazama. Sam akanambia nianze kutoa malalamiko yangu. Niliwaza kwa muda, nikaona nitumie maelezo ya uhalisia wa tukio alilolitenda Zafaria nijue kama lina ukweli. Jana uliponitoa chooni ukanipeleka kwenye chumba chako kunipa dawa, hata sijamaliza Zafaria alinikatisha kauli. Stella, jana nilikutoa chooni nikakupa dawa, mbona sikufanya unachonisemea? Kumbuka vizuri, uongee vitu vya kweli, isije kuwa ni ndoto ukachukulia ni kweli. Jana sikutoka nje kwenda chooni. Muda huo ilikuwa saa 1 na dakika kadhaa asubuhi. Samu alinitazama akatikisa kichwa, ishara anasikitika jinsi ninavyojichanganya. Zafa, tutapoteza muda. Muda wa kwenda kazini umeshatimia. Nichukue nafasi hii kukueleza upande wangu. Zafaria alimruhusu. Ongea tu, unaona Stella bado ana mawazo. Wewe ni mwanamke uliyekuwa huna geni utalo lishangaa. Samu alitamka. Haina shida na kusikiliza, ongea. Zafaria alijibu. Jana usiku nilikuwa nimelala, nikawa nahisi nipo na mwanamke. Kwa kuwa nilikuwa usingizini, nilijitahidi kuinuka nikawa nashindwa. Hali ikazidi kuwa mbaya.
Sifahamu mwenzangu huwa simridhishi siku zote hizi. Bora angeniamsha tushiriki, ila kanivizia nikiwa nimelala ndio akaanza mchezo wake. Nilikuja kuamka namuona anajitupa pembeni akalala kimya. Muda kidogo akainuka kwa fujo ananilaumu kwa nini nimeshiriki naye kimwili bila ridhaa yake. Nashindwa kuelewa kabisa, sijui kawaje. Alipomaliza kutamka nilimkodolea macho nikajisemea, muongo mkubwa huyu. Kila alichoongea ndicho ilifaa niongee mimi, kwa kuwa yeye ndiye aliyenifanyia. Roho iliuma mno, machozi yakawa yananitoka. Unalia nini? Ulishindwa kuongea ukweli Stella? Samuel aliniuliza. Nilimtazama Zafaria, kumbukumbu zikanijia. Aliyekuwa ananifanyia kile kitendo cha mapenzi muda wote wa usiku, alipomaliza nilimuona anabadilika na kurudi katika umbile la kike, na baada ya hapo aligeuza tena na kuwa mwanaume tofauti na Sam. Akataka aanze tena kushiriki na mimi kile kitendo. Hapana, kuna mchezo unaendelea baina yetu, haiwezekani hali hii ifanane, niliwaza. Wazo lile lilifanya nimwambie Zafaria atoke akaendelee na majukumu yake. Yaliyotokea tutayasuluhisha wenyewe. Alinitazama akauliza, una hakika utaweza kuyamaliza peke yako? Na ulilolitambua una hakika gani kama lipo sawa? Alisimama akatoka nje. Samu alinitazama kwa mshangao mkuu. Tunapata kutusaidia, wewe unamfukuza? Uligoma kuongea, mbona unakuwa na mambo mengi Stella? Nilimsihi anisamehe kwa kila lililotokea. Ilionyesha wazi kuna kitu kati yetu hatukifahamu. Aliniacha akaondoka kidai amekwisha, amenisamehe, ila siku nyingine niwe mkweli. Nilibaki chumbani nimekaa, hamu ya kwenda kazini ilikosekana. Mwili ulikuwa umechoka sana. Nitafuta namba ya nesi, niliambiwa ndiye kiongozi wangu kwenye sekta ya maabara. Nilimjumlisha nimeshikwa na gonjwa la tumbo, kwa hiyo sitoenda kazini, aniombee ruhusa. Usijali Stella, nimeshafika hospitali. Wacha nipitilize jumla ofisini nikawape taarifa. Pole sana, nitakupitia baadaye nijue unaendeleaje. Nashukuru sana, nikutakie kazi njema. Nilimjibu akatamka, kwako pia Stella, ugua pole. Nilikata simu nikapata wasaa kupumzika. Niliamka majira ya saa 3:30 asubuhi. Nyumba ilikuwa imetawaliwa na ukimya uliofanya nitoke kuchunguza. Zafaria atakuwa yumo ama kaondoka. Napotoka niliona mlango wa chumba chake umefungwa. Hisia zikanituma amekwenda kwenye mihangaiko yake. Nikawa natembea kuelekea chooni. Nilipokaribia mlango wa kuingia chooni, nilihisi harufu ya nyama ikitapakaa yale maeneo. Nikakumbuka hata usiku ilitokea ile harufu. Bado nikawa kwenye mtihani mzito wa kutambua ni nini haswa kinachoendelea. Nikiwa bado nipo kwenye tafakuri nzito, ghafla mtu akapiga chafya chooni. Nilikurupuka mbio kwa uoga, nikakimbia. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu ya pili. Nini kitaendelea sehemu ya tatu? Msimuliaji wako ni Hussein Omar Molito, inayopatikana kwa namba 0718 97 56 59. Kama ni mgeni na bado huja subscribe channel yetu ya Simulizi Club, naomba fanya hivyo sasa, kwani kuna mambo mengi mazuri yanakuja. Tukutane tena wakati ujao.